Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, leo hii imeshindwa kutumia vyema uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wake wa nyumbani, ikikubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa timu ya Benin. Licha ya Tanzania kuanza vizuri kipindi cha kwanza na kipindi cha pili wakitengeneza nafasi nyingi, lakini zote wakashindwa kuzitumia, na mnamo dakika ya 70 Steve Mounie akaiandikia Madagascar goli moja, goli ambalo limedumu mpaka dakika 90 za mchezo huo zinakamilika. Licha ya matumaini makubwa waliokuwa nayo wa Tanzania kabla ya mchezo huu, hii ni kufuatia Tanzania kufanya vizuri katika michezo yake miwili ya mwanzo, ikitoa sare nchini Kongo na kupata ushindi katika uwanja wa nyumbani dhidi ya Madagascar. Mchezo wa tatu wa Taifa Stars dhidi ya Benin umekamilika kwa Tanzania kupokea kipigo cha goli 1-0. Kwa matokeo haya sasa Tanzania inaendelea kusalia na alama zake 4, huku Benin wao wakijikusanyia alama 7. Benin wao wanapanda kileleni wakiwa na alama 7 baada ya kushinda michezo miwili na kutoa sare mchezo mmoja, wakifuatiwa na Kongo. Kongo ambao wao wana alama 5 wakitoa sare michezo miwili na kushinda mchezo mmoja. Kongo leo hii wamepata matokeo mbele ya Madagascar wakipata ushindi wa magoli 2-0 wakiwa nyumbani nchini Kongo. Matokeo haya yanaifanya Tanzania kuwa katika nafasi ya tatu, wakati kabla ya michezo ya leo Tanzania ilikuwa ikiongoza kundi J katika harakati za kufuzu kombe la dunia mwaka 2022 nchini Qatar.